Like na subscribe YouTube channel yetu ya The Dodoma Post.
Na maswali kuhusiana na Ziiki, na niende kwenye complaints ambazo zipo kutoka kwa wasanii juu ya Ziiki Media ambazo tumekuwa tukiziona. La kwanza ni mmesema mnafanya kazi na wasanii wengi na mkamention Harmonize pamoja na Konde Gang. Harmonize ameshalalamika kupitia mtandao wake mara kadhaa kwamba hajawahi kupata chochote kupitia Ziiki, na hadi kuna muda akaomba serikali iingilie kati kuweza kumsaidia hilo. Je, ukweli wa hilo ukoje? Hilo ni A. B, kwenye hilo hilo inadaiwa kwamba makubaliano ambayo mliwahi kuingia na Harmonize, kuna fedha mliwahi kumpatia Harmonize ambazo aliinvest kwenye mziki wake na ni nyingi kiasi kwamba kwenye makubaliano mpaka leo hii anadaiwa na Ziiki, ndio maana hana gawio ambalo analipata Ziiki, yaani kile anachokipata ni anakuwa amelipa deni. Sasa swali hapo linakuwa makubaliano hayo yalikuwa ni yapi? Ina maana kama msanii, ina maana kwa Harmonize mnachukua 100% ya mapato yake yote anayoingiza, hamna pasenti ambayo anatakiwa kupata, na kama anapata ni kiasi gani na inakuwaje, alikuwa anapewa au hapewi kabisa? Nafikiri tuanzie hapa, afu nitarudi kwenye mengine ya kwa Nandy pamoja na wasanii wengine.
Kwanza ya kwanza, I agree, nimeona Harmonize akipost malalamiko kwenye mtandao. Upande wake amelalamika kwamba hapati reports. Ya pili amelalamika hapati mapato yake ya mauzo. Upande wa mapato amesema pia msanii wake Ibraah hajapata mapato yake. So nitaanza ya kwanza hapa. Harmonize ni msanii wetu, amekuwa chini ya Ziiki sasa hivi ni kama miaka miwili mitatu amekuwa chini ya Ziiki. Of course akiondoka pale sehemu alikuwa ndio akakuja Ziiki. So tulikuwa na mazungumzo na yeye alipotoka, akasema anatafuta kampuni ya kumsaidia kufanya distribution, kumsaidia kufanya publishing, ndio akaona Ziiki ndio kampuni yenye inaweza kumsaidia. Tukaingia kwenye mkataba na Harmonize kwa ajili ya distribution, kusambaza mziki zake kila sehemu. Tukiendelea na hiyo mkataba, pia Harmonize akasema kuna mapato yake ya publishing hajawahi pokea. So tukamwambia, tukamweleza Ziiki ni kampuni ya distribution, lakini tunaweza kumsaidia kutafuta kampuni yenye inaweza kumsaidia na publishing. So akasema ni sawa, nawapa ruhusa ndio unitafutie hiyo kampuni tuweze kufanya kazi nao. Lakini before tuendelee kufanya hiyo kazi, tukamwambia tunahitaji kusaini mkataba yenye inasema unatupa ruhusa kama kampuni kukutafutia kampuni yenye itakufanyia publishing, alafu tukipata hiyo kampuni pia wao wanahitaji kusaini mkataba wetu, ndio iwe kwenye documents that tumefuata kisheria na wewe pia umefuata kisheria. So tuna mikataba ya Harmonize yenye ametia saini kukupa hiyo nafasi ya kufanya distribution za mapato, distribution za content yake na kukusanya mapato na pia kumfanyia publishing. Pia akazungumzia that hapati mapato. Hiyo sio kweli, because kila mwezi venye nimesema, kila msanii kama umefikisha tunaiita threshold, so kuna minimum amount yenye kila msanii ako nayo kwenye mkataba yake. So ukifikisha hiyo minimum amount tunahitaji kukulipa. Kama hujafikisha hiyo mwezi hiyo minimum amount, hiyo amount yenye umefikisha inapandishwa kwenye mwezi yenye inafuata. So upande wa Harmonize amekuwa akilipwa kila mwezi, lakini sasa kulingana na claim zake za msanii wake pia hajalipwa. Harmonize amekataa kusaini invoice. So tumekuwa tukimtumia invoice, amekataa kusaini hiyo invoice. Na venye tu nimesema, hatuwezi lipa msanii yoyote yenye ako chini ya Ziiki before assign invoice, before atie saini kwenye invoice. So unahitaji kutia saini kwenye invoice, kutia saini kwenye invoice ndio tunakulipa mapato yako. Lakini tumekuwa tukifuatilia, tumekuwa tukizungumza naye, tumekuwa tukizungumza na timu yake, na pia amekataa kusaini. Pia alikuwa na malalamiko kuhusu ripoti, hawezi kuingia kwenye system, hawezi kudownload, Ziiki haimtumi reports.
Venye tu nimesema, wasanii wetu wakiingia Ziiki tunawapatia credentials, so tunawapatia email, tunawapatia password, ndio, na hiyo email ni email yenye wameingia Ziiki nayo. Tunawapatia email, tunawapatia password, wanaenda kwenye system. Wakipata changamoto yoyote kuingia kwenye system, wanajua team ya Harmonize wanatujua, tunaongea nao kila wakati. Wakati wakipata changamoto pia tunawasaidia kuingia kwenye system, tuna download hiyo ripoti. Venye tu nimesema, hizo ripoti zinaweza kuchukua muda because ni content kubwa sana kutoka platforms tofauti. So tukipata ripoti kutoka hizo platforms, tukipata ripoti kutoka kwenye hizi streaming audio, video, ringback tones, zinakusanywa kwenye system, zikiwekwa kwenye system unaweza kuzidownload. But hata sasa hivi tukiingia kwenye system na tuingie kwenye account yake ya Harmonize, tunaweza i-download.